Kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namzungumzia Freeman Mbowe, imeibua mazito. Kauli ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kuhusu nia ya chama hicho kutoshirikiana na vyama vingine imezua mjadala kwa baadhi ya vyama vya siasa, huku baadhi vikidai inatokana na ushirika wa chama hicho na CCM katika maridhiano na vingine vikiunga mkono. Mjadala huo umetokana na kauli aliyoitoa Mbowe juzi wakati akihutubia hafla ya kuwapokea wanachama karibu 400 kutoka CUF kuwa ingawa Chadema awali iliamini katika kuunganisha vyama, kwa sasa haitafanya hivyo, badala yake itatekeleza wajibu wake kwa kuunganisha wanachama na wananchi wenyewe. Hoja yake hiyo inatokana na alichokifafanua kuwa safari ya ushirikiano na vyama vingine imekuwa ikiingia misukosuko, kuwa baadhi ya vyama baadaye vilikengeuka. Kauli za vyama sasa ni kwamba akizungumza na waandishi wa habari jana kuhusu kauli hiyo ya Mbowe, makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Joseph Selasini alisema kuwa uzoefu wa madhira yaliyoipata NCCR Mageuzi wakati wa ushirikiano wa Ukawa, chama hicho hakitarudia makosa hayo. Hata hivyo, alisema hakuna chama kilichosajiliwa kubebwa na kingine, kila mmoja kinapaswa kusimama chenyewe. Kwa mujibu wa Selasini, uzoefu unaonyesha muungano wa vyama nchini haulengi kuiondoa CCM madarakani bali kuviangamiza vingine, akirejea mwaka 2015 wakati wa Ukawa. Muungano ule ulilenga kuviua vyama vingine na Chadema ndio ilikuwa namba moja kuvimaliza vyama vingine. NCCR Mageuzi haitarudia makosa yake, alisema Selasini ambaye mwaka 2015 aligombea na kushinda ubunge wa Rombo kupitia Chadema. Hata hivyo, alisema kuungana si turufu ya ushindi wa upinzani nchini, bali kinachohitajika ni sera nzuri na wananchi ndio watakaoamua. Mnaweza mkaungana hata vyama vingapi, mkikosa hoja CCM itawashinda. Mnaweza mkafanya lolote, msipowashawishi wananchi CCM itaendelea kusalia madarakani, alisema hayo Selasini. Hata hivyo, Selasini alisema Chadema imesema hivyo kwa sababu tayari inaye mshirika wake mwenye dola. Hawataki kushirikiana na vyama vingine vya upinzani kwa sababu wanaye mshiriki wao maalum ambaye ndiye mwenye dola, alisema serikali. Alisema Selasini. Naye kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe alisema shabaha ya chama chake ni kujenga taifa na maslahi ya wote na si kuwaza majimbo. Sisi tunawaza nchi nzima, tunawaza kubadili siasa zetu ili ziwe za ukombozi na si za kugawana vipande vya nchi, alisema. Kama mnataka kuleta mageuzi nchini, ina maana ni lazima mkiondoe chama kilichopo madarakani, na hakiwezi kuondoka kwa tambo za operation bali kwa mawazo yanayokonga nyoyo za watu. Aidha, aliongeza kuwa tunawapa changamoto wenzetu waeleze wanaleta nini sokoni, tushindane kwa mawazo ya kuunganisha nchi, si mawazo ya kugawa au kutogawana majimbo, alisema hayo. Mwanasiasa mwingine aliyezungumzia suala hilo ni Tozi Matwanga, katibu mkuu wa NLD, aliyesema chama hicho hakina hamu tena kushirikiana na Chadema kwa kuwa kiliathirika na muungano uliotokea mwaka 2015. Alisema kwa kilichotokea katika muungano huo ni vigumu kwa upinzani kurudia kushirikiana. Ni muhimu kuungana. Na ni kwamba sasa, mbali na maoni ya wanasiasa hao wa vyama tofauti, mwanasheria na mchambuzi wa masuala ya siasa Dr. Onesmo Kyauke alisema kwa siasa za Afrika na katiba ya Tanzania hapana budi kwa upinzani kushirikiana ili kushika dola. Kama upinzani unataka kushika dola, kwanza inabidi ukubali kumaliza tofauti zao ndogo ndogo, kisha waunganishe nguvu kushindana na CCM, alisema hayo. Dr. Kyauke alisema kuwa hakuna tija ya kuwa na utitiri wa vyama vinavyoishia kugawana kura, hivyo ni vyema viungane kuzikusanya pamoja. Alirejea uchaguzi wa mwaka 2015 ambao upinzani ulifanya vizuri kuliko wakati mwingine wowote. Alisema hayo ni matunda ya kuungana. Hakuna namna ya kuiondoa CCM kama hawataungana. Bahati nzuri sasa kuna mabadiliko ya sheria yanaruhusu kuwepo mkataba. Mnaungana kwa mkataba unaoeleza nani apeleke wapi mgombea na mtagawanaje ruzuku. Hili litapunguza dhuluma, alisema. Mbowe alizungumza nini?
Alichokizungumza Mbowe ni kwamba katika hotuba yake Mbowe alifafanua kile alichomaanisha akisema, huko nyuma tuliamini sana kwenye kuunganisha vyama na Chadema. Hata kwenye katiba yetu ya chama kuna kipengele kinazungumza kwamba Chadema ni chama kinachohitaji kuunganisha vyama, lakini azma yetu hii mara nyingi imekutana na misukosuko kwa sababu wenzetu mbele ya safari hukengeuka. Hivyo hatimaye Chadema tumesema wajibu wetu tutaufanya si kwa kuunganisha vyama, tutafanya wajibu huu kwa kuunganisha wanachama wenyewe na wananchi wenyewe, alisema. Kwa mujibu wa Mbowe, badala kupoteza muda wa kupata vyama visivyo na dhamira moja, Chadema itazunguka kila kijiji, mtaa, kitongoji na kata kuliandaa taifa na siku zijazo, kwa kuwa wananchi wanahitaji chama mbadala na umoja. Kauli ya Mbowe ni hizo na hizo za wapinzani wa vyama vingine zinakuja wakati uzoefu katika baadhi ya mataifa ya Afrika unaonyesha mafanikio ya upinzani kuving'oa vyama tawala madarakani kutokana ama na muungano au ushirikiano na vyama vingine. Kenya ni moja ya nchi ya muungano wa vyama uliupa upinzani nguvu ya kushika dola kwa mara ya kwanza mwaka 2002 baada ya chama tawala cha KANU kuongoza kwa miaka 40. Hata hivyo, muungano wa vyama katika uchaguzi za Kenya unapata baraka za katiba inayoruhusu ushirikiano huo. Vilevile, muungano wa vyama vya upinzani ndio ulimwezesha Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuingia madarakani mwaka 2018. Kwa hapa nchini, nguvu ya muungano na upinzani inathibitika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 nchini, ambapo pamoja na CCM kuendelea kusalia madarakani, vyama vya upinzani vilipata ushindi katika majimbo mengi. Katika uchaguzi huo Chadema ilipata wabunge 34 ambao ni wengi zaidi ya miaka yote, huku CUF ikipata wabunge 32, CCM wabunge 118 na ACT Wazalendo mmoja. Anguko lilikuwa kwa NCCR Mageuzi pekee iliyopata mbunge mmoja, ili hali awali ilikuwa na wanne iliyowapata katika uchaguzi wa mwaka 2010. Katika uchaguzi wa mwaka 2015 kulikuwa na makubaliano ya baadhi ya vyama kwamba kile chenye mgombea mwenye nguvu eneo fulani ndicho kitakachomsimamisha mgombea wake kwenye jimbo husika. Baadaye mambo yalikwenda tofauti baada ya vyama hivyo kujikuta kila kimoja kikisimamisha mgombea katika majimbo husika, mfano Segerea, Kigamboni, Mbarali, Geita Vijijini, Gairo, Mtwara, Mpwapwa, Geita mjini, Mwanga na Serengeti. Nini maoni yako wewe mdau kuhusiana na hili? Unadhani pengine kuendelea kwa umoja wa vyama ile unakumbuka Ukawa, umoja wa vyama vya siasa nchini Tanzania, unadhani pengine kutaleta mapinduzi, kupindua na kutoa viongozi, kutoa uongozi ulioko madarakani hivi sasa? Nazungumzia Chama cha Mapinduzi CCM. Pengine unadhani kwa ushirikiano wa vyama hivi wanaweza kung'oa uongozi uliopo au pengine kutoa kabisa chama kilichopo madarakani na kuleta upinzani? Na je, unadhani pengine kauli ya Mbowe imeleta msingi gani? Na pengine nini maoni yako? Dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii kwa habari za uhakika zaidi. Hii ni Aza Media.